Ebana, kuna hii video ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya mwanadada ambaye anajulikana kama Hamisa Mobetto kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanadada ambaye alipata umaarufu baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ambaye ni msanii tajika kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanadada huyu baadaye wakazinguana na Diamond na kila mtu kuchukua hamsini zake na kusepa na kijiji. Halafu juzi juzi ameingia kwenye mahusiano na mchezaji wa timu ya Yanga, raia wa nchi ya Burkina Faso ambaye anajulikana kama Stephane Aziz Ki. Walifanya harusi na ni harusi ambayo ilifana zaidi kwa maana kuna wengi ambao walihudhuria. Watu mashuhuri kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki na vile vile dunia nzima kwa ujumla. Sasa kuna video hii ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya Hamisa Mobetto anajaribu kuvibe baada ya yeye kufunga ndoa na Aziz Ki. Kulikuwa na party fulani ambapo walikuwa wanasherehekea. Sasa kuna nyimbo ambayo unaimbwa kule nyuma na Hamisa Mobetto anaimba along, yani pia yeye anaimba ule wimbo. Lakini wale ambao wanafuatilia issue hii kwa ukaribu zaidi wanasema kuwa kuna jinsi Hamisa Mobetto anajaribu kumpiga vijembe mmoja wa maex wake. Nisema ex wake, sasa najua unajua anaongelelea nani, sitaki kumtaja hapa, ijapokuwa ni mtu ambaye anajulikana, unamjua, unamsikia. Sasa Hamisa Mobetto kuna jinsi anavyomrushia madongo ama vijembe mmoja wa yule ambaye aliwahi kuwa ex wake kwenye nyimbo hii ambayo anajaribu kuvibe. Yani ni wimbo wa taarab na Hamisa Mobetto ana sing along. Ni wimbo ambao mara nyingi huwa anatumika kumpiga vijembe ex wako. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua kile ambacho kilichokuwa kinaendelea, na baadaye utaniambia unajihisije kutokana na Hamisa Mobetto kusing along ama kuimba huu wimbo wa taarab ambapo ni wimbo ambao unatumika kumpiga vijembe ex wako.